Karibuni katika kipindi chetu cha Salama Herbs International. Kwa jina anaitwa Profesa Mohamed Saidi kutoka kituo hiki pendwa kabisa cha Salama Herbs International. Leo nataka nizungumzie kuhusu maradhi ya sukari, ugonjwa wa sukari, ambao ugonjwa huu unawasumbua kwa watu kwa muda mrefu sana na wamekuwa wametabika kwa muda mrefu sana bila kupata matibabu leo sahihi kabisa, na wakiamini kabisa ugonjwa huu hauna tiba wa sukari. Lakini nataka niwaambie kabisa Watanzania wenzangu na wale wanaonitazama hapa kwamba sukari inatibika, na niwaambie tena, niwahakikishie kabisa hakuna maradhi ambayo hayatibiki. Maradhi yote yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu yana tiba zake, isipokuwa kufahamu tu zile dawa zenyewe au tiba yenyewe iko vipi. Lakini maradhi yote yanatibika, kasoro tu uhai hauna tiba, na pia uzee hauna tiba. Lakini maradhi yote yana tiba zake. Ile ufahamu tu na maono kujua kwamba dawa gani inatibu ugonjwa fulani ndio shida hapo. Watu wengi hatufahamu na watu wengi hawajui matibabu yake. Lakini leo nataka niwaambie kabisa kwamba ndugu zangu kwamba magonjwa ya sukari yanatibika, na kama wewe una mgonjwa yote wa sukari nyumbani kwako anasumbuka na muda mrefu maradhi ya sukari, hajapata matibabu kwa muda mrefu sana, amehangaika, anakula dawa za hospitali, na dawa za hospitali inapunguza makali ya ugonjwa huo wa sukari, lakini sio kumaliza tatizo. Tatizo nakuwa nalo, isipokuwa tunaendelea kuishi. Sasa nataka niwafahamishe kwamba ipo dawa kabisa ambayo inamaliza sukari kupitia kituo chetu cha Salama Herbs International, ambayo sisi tunapatikana hapa Sinza Vatican kwa namba za kutupata 0794 850 520. Hizo namba za kutupata, na namba nyingine 0706 89 00 54 24. Tuko Sinza Vatican. Ukitupigia namba hizo basi unaweza kutupata hapa, tutakuelekeza ofisini upate matibabu mbalimbali, hususan sukari ambayo nataka nizungumzie kwa upana kidogo, japokuwa muda wetu haututoshi, lakini nitazungumzia kwa upana kidogo, wajue sukari ni nini, madhara yake ni nini na dalili zake ni nini. Kuna watu wengine wanaweza kuwa wanaumwa magonjwa hayo lakini wafahamu dalili zake. Anaona tu anaumwa tu, anakwisha tu, lakini afahamu dalili zake ni nini ugonjwa huo. Lakini leo nataka nipe faida kwamba utapona dalili hizo, basi ujue moja kwa moja una ugonjwa wa sukari. Kwa unaweza kwenda kwenye vituo vyetu vya afya, ukaenda kupima sukari yako, then baada ya hapo ukaangalia wapi kwa kwenda. Lakini baada ya kupima, kama unanisikiliza hapa, umepima kwa ugonjwa wa sukari, kwa sababu sukari dawa hospitali hakuna, basi unakuja kwenye kituo chetu cha Salama Herbs International, utapata matibabu ya kuondoa sukari kwa kumaliza kabisa moja kwa moja. Lakini pia si kabla ya yote sijaenda katika mada husika, kuna maradhi ambayo tunayatibu hapa kwenye kituo chetu cha Salama Herbs International. Nitasomea kwa uchache tu. Maradhi ya jino bila kung'oa, sikio linalosumbua sana, kukosa usingizi, kukosa hamu ya kula, kukojoa kitandani, harufu ya kinywa, kupoteza kwa kumbukumbu. Kuna watu wanapoteza kumbukumbu kutokana na umri, au basi tu watoto wanakuwa umri, na vile vile watu wengine bongo wao unakuwa na tatizo kidogo la kiafya. Hii inaitwa afya ya akili. Kwa hiyo tuna matibabu ya tunatibu vizuri hali ya aina zote, kusafisha damu, dawa kusafisha damu mwilini, kuondoa ini kwa maana kuondoa sumu mwilini, kutoa sumu mwilini, ganzi. Kuna watu wanasumbuliwa na ganzi, anashikia anatembea, anasikia kama haishi, kama anatembea, haishi kama kuna kitu chochote kwenye mwili kinaendelea. Tunatibu vile vile fungus. Hizi fungus zinasumbua watu wengi. Kuna fungus nyingi ambapo mpaka kina mama wanasumbuliwa, hizo fungus zinaingia, inasababisha kupata ugonjwa wa PID, unaona, ambao baadaye inashambulia kizazi, mwisho unapata saratani ya shingo ya kizazi na uzazi unakuwa shida sana. Tunatibu vile vile na UTI sugu, ambayo UTI vile vile inasababisha maradhi makubwa sana, hata uzazi naye vile vile inakwenda kupoteza nguvu sana sana uzazi, na pia inasababisha vile vile UTI inapoka muda mrefu hujapata matibabu, unaweza ukashangaa unapata matatizo ya uzazi na kwa tabu, vile vile kupungukiwa kwa nguvu za kiume na kupungukiwa nguvu za kina mama kutoisikia hamu tendo la ndoa. Na pia tunatibu nguvu za kiume kwa baba ambao wanasumbuliwa na shida ya nguvu za kiume, na hii ni changamoto ya watu wengi na wasumbua kwa muda mrefu. Tutazungumzia katika vipindi vyetu vya baada vya mbele. Kwa sasa leo nitazungumzia kwa uchache tu nguvu za kiume ambazo watu zinawasumbua sana, na kumekuwa na magomvi mengi sana kwenye manyumba zetu hizi, kwenye familia zetu hizi, Ndoa zinakufa ni kwa sababu ya watu kupungukiwa na nguvu za kiume humu ndani. Kwa hiyo wamama wengi wanakuwa hali ni mbaya, anahisi kwamba anachitiwa au na mwanamume anatoka nje ya ndoa, kumbe ndani kwa mambo sio mazuri, yeye mwenyewe ameshakuwa na matatizo kama hayo. Kwa hiyo wewe unaniangalia hapa, mimi naongea hapa ni mtaalamu wa tiba asilia bobezi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.